Waaibike, wafedheheke.
Waaibike. Nenda taratibu kwanza. Kwanza waaibishe wale maadui na kuombea maadui zako wakaibishwe na Mungu katika jina la Yesu. Maadui zako wakaibishwe na Mungu. Kama ile Zaburi 70 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, waaibishwe maadui zako. Maadui zako waaibishwe. Waliojipanga kinyume na wewe waaibishwe kwa jina la Yesu. Maana hilo ni neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Endelea.
Wafedheheke.
Sio waaibishe tu, na wafedheheshwe.
Kabisa.
Maadui zako wafedheheshwe mbele yako katika jina la Yesu.
Amen.
Waliojipanga kinyume na wewe wakuta wanatembea uchi katika jina la Yesu. Maana wewe ni jitu la mbinguni, hauwezi kuaibika, wataaibika wao. Waliopanga wewe ufilisike, waanze wao kufilisika. Waliopanga wewe usizae, waanze wao kutokuzaa. Mabaya juu yako, yale mabaya yawarudie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Waliopanga wewe ni mtu wa magonjwa, magonjwa yaende nyumbani kwao kwanza katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wameishi wewe utakanyagwa na gari, watangulie wao kukanyagwa na gari. Waliopanga wewe uharibikiwe, watangulie wao kuharibikiwa. Kila jambo baya walilolipanga litangulie kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Awe mjomba wako, awe nani, awe nani, awe bibi yako, awe mama yako, amepanga utangulie wewe, anatangulia yeye kwanza katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Maanake Biblia, mimi nipo kwenye maandiko, Biblia inasema mashimo waliochimba watadumbukia wao. Mashimo waliochimba kwa ajili yako wanaanza kuzama wao wenyewe, alafu wewe hautazama leo wala kesho.
Amina. Amen.
Ongeza makofi kwa Yahweh.
Amen.
Hehe. Kumekucha,
Kumekucha.
kumekuu.
Kumekucha.
Ukigombana, ukitaka kufa haraka, cheza na mlokole. Ukitaka yaani maisha yako yawe mafupi kama ya ndege, kindege, cheza na mlokole, kwa sababu yeye ameaminiwa na mbingu, anazungumza na mbingu, wewe unazungumza na watu. Niendelee kunisomea hii mstari. Wafedheheshwe, wafadhaishwe, wafanyeje?
Wanaoitafuta nafsi yangu.
Wanaoitafuta nafsi yangu, Baba washughulikia katika jina la Yesu. Na Mungu anatoka saizi hapa kuenda kuwashughulikia wanaoitafuta nafsi yako.
Amen, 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 amen.
Unanielewa vizuri? Waliojipanga kuila nyama yako, waliopanga kula watoto wako, wanaanza kuliwa watoto wao, wanaanza kuliwa wao wenyewe, wanaanza kufedheheshwa, wanaanza kuaibishwa. Nataka nikwambie, utamuona Mungu katika unapotoka malango haya, utamuona Bwana unapotoka kwenye malango haya, utamuona Mungu unapotoka haya malango.
Amina.
Maadui zako lazima wafedheheshwe.
Amina.
Maadui zako lazima wafedheheshwe. Tena wataaibishwa mbele yako.
Amina.
Watakuja kupiga magoti wa kuombe mchuzi wa nyama.
Amina.
Watakosa hadi mboga ya kuchomvia ugali. Watakuja kuomba kwako.
Amina.
Waliosema wewe kituko. Nataka nikwambie katika ile njia ambayo wanasema sisi tumepotea, sisi hatujapotea katika ile njia.
Amina.
Ile njia hatujapotea, tuko sahihi. Endelea, wanasema
Warudishwe nyuma.
tena sio hivyo, warudishwe nyuma wale maadui wanaitaka nafsi yako, warudishwe nyuma kabisa, iwe kimaisha, iwe kinini, iwe kindoa, iwe kila kitu ambacho wamekipanga juu yako, wao yale mambo mabaya yawarudie wao wenyewe katika jina la Yesu.
Warudishwe kwa jina la Yesu. Amen, amen, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu.
Warudishwe nyuma wapi?
Warudishwe nyuma.
Yaani kile walichokipanga juu yako, kama kuna maneno mabaya waliotamka juu yako, sikiliza. Biblia inaeleza mtu mmoja anaitwa Balaamu. Balaamu aliambiwa aende akawalaani.
Israeli. Lakini kitu kilibadilika, kibao kikabadilika. Baada alipofika kwa wana Israeli, maana wana Israeli ni wana wa Mungu. Walipofika kuwalaani wana Israeli, maana ikageuka kibao, kaanza kuwabariki.
Amen.
Nataka nikwambie, wale maadui waliojipanga juu yako, waliojipanga kukulaani, wakifika wapigwe upofu, waanze kukubariki. Nasema kama kuhani, nasema kama kuhani wa Bwana, nasema kama mpakwa mafuta, watakapofika mbele yako ili wakulaani wewe na watoto wako, wageuzwe, wapigwe upofu, waanze kukubariki.
Amina. Amina. Amen.
Wewe si wa mchezo mchezo, wewe si wa mchezo.
Kabisa. Mchezo.
Hebu mwambie jirani yako, mwambie mimi si wa mchezo mchezo.
Mimi sio mchezo mchezo.
Hebu nicheki hii sura yangu, rafiki ya mchezo mchezo, niambie, niangalie, nicheki hii sura yangu. Ni ya mchezo mchezo hii sura yangu.
Nicheki sura yangu. Mchezo mchezo hii.
Mwambie ni ya mchezo mchezo.
Hapana.
Mwambie usinikadirie.
Usinikadirie.
Usinikadirie my friend.
Usinikadirie my friend.
Mimi ni mtu mwingine.
Mimi ni mtu mwingine.
Naongea na mbingu.
Naongea na mbingu.
Mbingu zinanisikiliza.
Mbingu zinanisikiliza.
Zinashuka kutoka mbinguni.
Zinashuka toka mbinguni.
Zinakuja kuleta majibu kwa ajili yangu.
Zinakuja kuleta majibu kwa ajili yangu.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Wewe inawezekana unaongea na watu.
Wewe unasema naongea watu.
Mimi siongei na watu.
Mimi siongei na watu.
Mimi naongea na mbingu.
Naongea na mbingu.
Hebu chapa makofi kwa Hebu jiseti, mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Wewe, mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Sema atakayecheza na mimi, maana yake tinga tinga litampitia juu yake.
Atakayecheza na mimi, ajiandae, tinga tinga itampitia juu yake.
Mwambie gereda litapita juu yake.
Kelele itapita juu yake.
Mwambie tinga tinga litammeza.
Tinga tinga itammeza.
Haleluya. Umefika mstari wa ngapi? Chukua Biblia, soma haraka.
Watahayarishwe.
Tena watayarishi wachanganyikiwe, wala hawaelewi, wala hawaelewi. Kama walitaka wewe kichaa, wawe kichaa wao.
Amen.
Kama walitaka wewe ziruka kichwani, waanze kuruka wao.
Ndio.
Walipanga mabaya wewe ufilisike, wanaanza kufilisika wao.
Kabisa.
Watoto wako wewe, ili wawe mbumbumbu waliloga, sasa wanalogeka wao. Watoto wako wanaenda kushika namba zingine, hao wakonde wanakuwa mbumbumbu kichwani.
Amen. Kabisa.
Haiwezekani inakataliwa na imekataliwa, haiwezekani.
Kabisa. Kabisa kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema nitastawi kama mtende.
Nitastawi kama mtende.
Sema nitastawi.